Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Mungu anapoangalia mazingira ya kumtambulisha mtu mahali au mazingira ya kumwondoa mtu fulani kwenye hali fulani ambayo ilikuwepo ambayo sio nzuri, kalabla hasha, kuna waliopewa nafasi wanachezea au walichezea, na Mungu ana watu ambao amewaandaa. Kuna watu ambao wamejisazia, wako mahali wanaomba. Daudi kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza, nataka tusome habari za mtu mmoja Sauli. Huyu Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli, lakini kuna mambo ambayo alianza kuyafanya mabaya, na Mungu alipoona ya kwamba Sauli kwa sababu amekaa kwenye nafasi hii, kiburi kimeanza kumpandisha, anasahau nilimpa nafasi hii ambayo hakustahili. Ni mtu wa kabila la Benjamin, kabila dogo, lakini nimempa nafasi Sauli anitambulishe mimi Mungu, lakini ametaka kujitambulisha yeye. Asaona kitu kilichotokea kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawazaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili nimtolee Bwana dhabihu. Mungu anapotaka kumwinua mtu au anapotaka kumtambulisha mtu mahali, anamtuma mtu aende. Na kwa Samueli ilikuwa hivi. Nabii Samueli anapotumwa na Mungu kwa Daudi, kuna mtu mmoja ambaye alianza kujiinua mahali. Mungu akasema kuna mtu nimemwona, Daudi. Akamtuma Samueli. Mstari wa tatu Biblia inasema ukamwambia Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta nitakaye mtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana. Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanaye, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana wa saba anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hujitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atapokuja huko. Basi akamtuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka utie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yake mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe. Niliposoma habari za Daudi nilishangaa sana. Ndiyo hapo nikajifunza kwamba Mungu huwa angalii umbo la nje. Mungu huwa angalii. Nakumbuka nikawa namwombea mama mmoja, akaniambia neno hili, wewe mtumishi unatoka wapi?
Nikamwambia mimi ni mtu wa Singida. Akasema mambo ya namna hii yanaweza yakafanywa na mtu wa Singida. Nilishangaa sana aliponiambia mama huyu hili neno, nilishangaa sana. Baba yake alikuwa mgonjwa, alikuwa amelazwa kitandani, hawezi, katundukiwa drip, ana tezi dume, anaambiwa ana tezi dume, ana uvimbe, yuko hawezi kuinuka, kalala kitandani. Sasa tukaomba Mungu akamponya, akainuka, akatembea na kutembea. Huyu mama alikuja kuniambia neno hili, nilishangaa sana. Nikamwambia ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mahali ambapo wanadamu wanajua kwamba neema ya Mungu haiwezi ikaonekana, huwa inaonekana. Huyu mama aliuliza, nikakumbuka neno la Nathanaeli, je, neno jema laweza toka Nazareti? Nisikilize mtu wa Mungu, haijalishi kwenye familia yako wewe ni wangapi kuzaliwa, haijalishi kwenye ukoo wenu haujulikani, lakini katika hao hao ambao haujulikani kwao, Mungu atakutafuta. Alipoenda kwa Yese Bethlehemu, Daudi hakujulikana. Kwanza alikuwa ni mchungaji wa kondoo, alikuwa anachunga kondoo za baba yake, hakuwepo hata kwenye dhabihu. Kaja nabii wa Mungu, kaja mtumishi wa Mungu, lakini Daudi hayupo, nafasi yake haijulikani. Yeye nafasi yake ni kuchunga kondoo. Lakini Mungu alipotazama akasema, hapana, wanadamu hawaoni ninachokiona, kama ilivyoandikwa katika Wakorintho wa kwanza ya kwamba jicho halijawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Nisikilize mtu wa Mungu, macho haya hayajawahi kuona, masikio haya hayajawahi kusikia yale mambo ambayo Mungu ametuandalia. Hakuna lahuza prahati, hakuna haya macho hayajawahi kuona. Samueli mwenyewe ni nabii, lakini neno hili lilifichwa, Mungu hakuliweka wazi. Samueli mwenyewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, nabii, maandiko anasema kwa habari ya huyu nabii hakuliacha Mungu neno lake lianguke chini bure. Katika kila alichokitamka Samueli kilikuwa hivyo hivyo. Lakini ndio huyu huyu Samueli mtumishi wa Bwana ambaye anafika kwenye nyumba ya Yese Bethlehemu, anasema yamkini ni huyu. Mungu anamwambia hapana. Huyu huyu ambaye Biblia inasema Mungu hakuliacha neno lake lianguke chini bure, lakini katika kuchagua Mungu alimwambia Samueli, hapo ume wrong number. Ni kweli unaisikia sauti yangu, ni kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, umekaa madhabahuni miaka yote, sauti yangu naielewa, lakini hapa hapana, hapana, hapana. Kwa nini? Macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia na wala hayajaingia ndani ya moyo wa mwanadamu mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Hakuna ambaye angetegemea Daudi angekuwa mfalme, mtu ambaye alikuwa anachunga kondoo wa baba. Hakuna namna ambaye angetegemea Yusufu kuwa waziri mkuu, mtu ambaye alikuwa anadharaulika kwa ndugu zake, mtu ambaye alitengenezewa kila mazingira ya kuuawa afe. Hakuna ambaye angetegemea, hakuna ambaye angetegemea kama Mariamu angebeba ujauzito wa Kristo. Pariza parababahosha kete blerihasa. Nikawa nafuatilia uzao, nikawa nafuatilia maisha ya Mariamu aliyemzaa Yesu.